Mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi leo ametia saini mkataba wa makubaliano baina ya IPP Automobile Limited na kampuni ya Yongsan Glonet Corporation ya Korea Kusini kwa ajili ya uanzishaji wa kiwanda cha kuunganisha magari nchini kitakachoanza kazi mwakani. Lois Joseph ana taarifa zaidi.
Dr. Mengi amesema kuwa uwekezaji huo utagharimu dola za Marekani milioni 10 sawa na shilingi bilioni 22 za Kitanzania, na kusema kuwa katika kipindi cha mwezi Oktoba mwakani gari la kwanza litatolewa katika kiwanda hicho cha IPP Automobile kitakachojengwa eneo la Kurasini jijini Dar es Salaam. Shughuli za utiaji saini makubaliano yamefanyika katika ofisi za makao makuu ya IPP Dar es Salaam, ambapo Dr. Mengi amesema kuwa kiwanda hicho kinatarajiwa kuzalisha magari 1000 ya aina tatu na kutoa ajira rasmi 500 na ajira zisizo rasmi zaidi ya 1000.
Nataka kumfurahisha rais, we want to make the president happy kwamba tumeitikia wito wake kwamba Tanzania ya viwanda inawezekana, na hata na watu wa nje, sisi wenyewe tujitahidi kufanya mambo anasema rais. Wakati mwingine rais akisema kitu hata mnachukulia tu kwa utani utani hivi, lakini uzuri mkubwa wa rais wetu ni kwamba kwanza anaamini anaweza na tunaweza.
Kwa upande wake, balozi wa Korea nchini Tanzania Song Jun-yung amesema kuanzishwa kwa kiwanda hicho ni katika utekelezaji wa sera ya Tanzania ya viwanda, na kuongeza kuwa kitasaidia kuongeza ajira pamoja na mapato kwa nchi.